Nasoro, asalamu alaikum. Unapasha?
Poa, niambie.
Wewe unapasha?
Walipanga wanajua wanatukomoa. Kumbe sisi tunafanya vizuri.
Kwa Singida?
Nakwambia tena wewe kwa Singida. Kwani sio timu?
Singida ni timu.
Wewe una mashaka nayo?
Watu wana mashaka.
Yepi?
Udugu wako.
Udugu wangu. Kwa hiyo Singida ni ndugu wa Yanga. Simba ndugu wa nani? Hapo umeganda. Yaani hapo nilijua lazima utaganda. Hapo mimi nilijua lazima utaganda ningekuuliza swali.
Kwamba Simba ndugu wa nani?
Singida ndugu wa Yanga. Simba ndugu wa nani?
Simba ni kama mtoto yatima, anajipamba.
Ndugu wa Yanga.
Ndugu wa Yanga Afrika.
Ya. Kaangalie mechi 7 za Singida, kaangalie mechi 7 za Simba walizokutana na Yanga. Nani tawi la Yanga? Au nani ndugu wa Yanga? Mechi 7 za Singida, 5 kafungwa, 2 katoa suluhu. Mechi 7 za Simba, 6 kafungwa, 1 katoa suluhu. Nakuuliza swali dogo wewe, hapo kati ya Singida na Simba tawi nani?
Iko ndo kigezo cha kuwa tawi.
Sasa usinijibu, mbona kwa mgumu wangu vile ndio timu yako?
Nasoro, mimi sina timu bwana.
Timu yako umeumia hapo ninapokuuliza. Tawi la Simba, tawi la Yanga kubwa ni Simba. Kwa sababu mara 7 Simba akapigwa 6.5, Singida akapigwa 5. Ukija kufanya timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga utaikuta Simba. Timu iliyofungwa goli nyingi kwa hesabu zote ni Simba. Unaendaje kuitaja Singida? Kabla hujaiongelea Singida, jiongelee mwenyewe kwanza. Wewe na Singida nani tawi? Hapo muongelee Singida.
Turudi kwenye mchezo Nasoro. Allan Okello amefunga bao lake la kwanza. Umemuita nani?
Handsome boy.
Handsome boy.
Allan Okello handsome boy. Ameanza kufungua akaunti ya magoli.
Alichokifanya Prince Mpumelelo Dube kinajenga nini kwa mchezaji Allan Okello?
Hii ni somo kwenda kwenye timu ndogo. Yaani somo kutoka kwenye timu kubwa inapeleka somo kwenye timu ndogo.
Inapeleka somo TRA United ama
Inapelekwa somo Simba, mbona kimbia kimbia?
Simba tena?
Ya.
Timu kubwa mwenzio.
Somo linatokaga timu kubwa na kwenda timu ndogo. Hili ni somo alilotoa Prince Dube kwenda kwenye timu ndogo. Nafasi kama ile ilitokea Simba. Sawa? Ilitokea tuta Kibu Denis na kupiga aura aliomba. Kibu Denis akamnyima hapo akaenda akakosa. Huku ukubwani wanaenda kuwapa somo. Kuwa mtu akiomba penati mpe. Allan Okello anaomba anapewa, anaenda kutia kamba, watu wote wanaenda kushangilia. Hao ndo Yanga. Hao wacheza, ukiona hivyo ni quality ya wachezaji kupendana. Ukiona watu wananyimwa, wananyimana, ni quality ya wachezaji hawapendani. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga.
Tofauti yake ndiyo hiyo.
Tofauti yake simuona hapo tofauti ndogo. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allan Okello kapata goli. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu timu haikufanya mazoezi ya nguvu, imeenda kupata pointi 3. Tunategemea mategemeo leo jioni timu yetu itawasili Dar es Salaam kwa tarehe 8 kucheza mechi. Tunategemea kwa Mwenyezi Mungu tunaenda kushinda na mechi hiyo. Na inshallah angalau ratiba imepangwa ngumu kwetu. Sisi tunaenda kushinda mechi zote hizi.
Bado kuna mifupa migumu inakusubiri.
Nakwambia sisi kila mfupa tunatafuna. Sisi kila mfupa tutatafuna.
Jana Prison wamesare na Azam Football Club.
Kama wamesare na Azam, sisi sio Azam, sisi Yanga. Na wale wanaitwa Azam. Sisi tunawaambia Prison, tunawapa hodi, tunakuja Mbeya. Mbeya sisi tunakwenda, hatuendi kuuza sura. Hatuendi kufanya ublazameni, tunaenda kufuata pointi 3. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa. Angalia timu tena, nawaambia hapa mashabiki wa Yanga. Kuna baadhi ya mashabiki wameanza, mwalimu sijui hatuchezi mchezo wetu, sijui. Sisi hatuhitaji pasi kipindi hichi, sisi tunahitaji pointi 3. Uwezi ukapata burudani kama timu imepangiwa ndani ya siku 3 inacheza mechi. Lazima tuambiane hapa mashabiki wa Yanga, hauwezi ukapata burudani ndani ya siku 3 au siku 2 tunacheza mechi tena, unahama mkoa huu unaenda mkoa huu, unahama mkoa huu unaenda mkoa huu. Sisi sasa hivi tunahitaji pointi 3.
Na uzuri wa mwalimu anajua kucheza kupata pointi 3. Hivi ndio timu inacheza kibingwa. Sisi tunacheza kibingwa na 99% sisi ndio mabingwa watarajiwa.
Asilimia?
99.9 sisi ndio mabingwa watarajiwa wa ligi hii.
Kwa nini karata unaipeleka sana kwa Young Africans? Nini wamekuonyesha? Pointi 5 zinakupa jeuri tayari ya kusema kwamba nyie ni mabingwa, angalikuwa hata duru la pili bado hamjaenda.
Labda nikwambie kitu gani kinachojasiri na kuongea kuwa sisi ndio mabingwa watarajiwa. Sehemu karibuni 3 mpaka sasa hivi timu waliofunga goli nyingi ni Yanga peke yake, goli 30. Hakuna timu yoyote ndani ya ligi.
Hakika.
Timu yenye pointi nyingi peke yake ni Yanga Afrika peke yake, hakuna timu nyingine yoyote. Na timu iliyoruhusu goli chache ni Yanga Afrika. Kwa nini usijione wewe timu yako inaenda ndio bingwa mteule?
Lakini uliwasikia wachezaji wa Simba jana kwenye Media Day walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari. Selemani Mwalimu akasema tutajitahidi katika mchezo wa marejeano tupunguze kwanza zile pointi 3. Hizo mbili dua na sala
Sasa kama unamsikia mchezaji anakuambia wao watapunguza pointi 3, katika 5 3 zinabaki ngapi?
zinabaki mbili, lakini
Yaani hajachukua bingwa huyo mtu.
wanasema ligi jinsi ilivyo ngumu lazima mtateteleka tu hapo.
Sasa huku wanavyofikiria pointi 3 za Yanga, huku waangalie wao watakuwa hawaharibu. Kwa sababu usimwangalie unamfukuza, jiangalie na mwenyewe. Sisi hatumwangalii mtu na wala hatucheki na nyani. Labda sisi hatumwangalii mtu na wala hatucheki na nyani. Sisi tunaangalia Yanga Afrika anaangalia mechi zake tu. Sasa kama mchezaji wa Simba anaangalia mechi za Yanga, mwambie sisi tunampongeza kutuangalia. Susha, mwambie sisi tunampongeza kutuangalia. Yanga haipo kwenda kuiangalia timu fulani. Yanga ipo kujiangalia wenyewe. Sisi tunaangalia, tumemaliza ile, tunakuja CRDB tunaenda kumpata Prison, tunataka pointi 3. Tukimaliza kwa Prison pointi 3, tunamsubiri, tunamtaka Azam Chamazi, tunahitaji pointi 3.
Hapo sasa ndo kwenye mfupa mgumu hapo Nasoro. Hata mashabiki wengine wa Young Africans bado hawaelewi elewi. Kweli kwa Azam Football Club tutang'oka?
Kama kuna shabiki wa Yanga anakuambia haelewi mechi ya Azam na Yanga, basi kamwambie ana akili.
Toa akili Nasoro.
Kaangalie mechi 5 za Azam na Yanga zinasemaje? Nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Kumbuka Ibenge
Na kurudia tena, kaangalie mechi 5. Yanga kashinda 3, sare 1, Azam kashinda 1. Wewe unaniambiaje Yanga haiogopi Azam? Labda nikuambie kitu kimoja, nimekuambia tena, kama kuna shabiki wa Yanga anakuambia yeye anaiogopa mechi ya Yanga na Azam, kamwambie tena hana akili.
kwa katika hii michezo iliyosalia,
Wewe kwanza kuwa na nidhamu na heshima unavyohitaji Yanga. Wewe mimi nimwangalie Ibenge, mimi kombe la Mapinduzi nimechukua mgongoni kwa nani?
lakini mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli.
Mambo magumu nimechukua kombe, sijachukua.
Umechukua
Sasa unasemaje mambo magumu mtu kachukua kombe kaondoka nalo? Wewe una damu ya Simba.
Nasoro Yanga.
Ah, wewe una damu ya Simba. Mtu kachukua kombe unasema kachukua kwa Mbinde.
Unanihusishaje na Simba angalikuwa tuko tunazungumza mpira?
Maneno yako hayaeleweki. Yaani mtu kachukua kombe anasema kachukua kwa Mbinde.
Lakini mchezo ulikuwa mgumu. Nazungumza kile ambacho kilionekana.
Hakuna mchezo wowote utaocheza wa mpira miguu kawa mwepesi. Ukimwona mtu akikwambia mechi nyepesi, hana akili timamu. Yeye anakuja kupambana na mimi nakuja kupambana. Kwa quality ya Yanga ilivyo, shehe wangu, sisi hatumuogopi timu yoyote nchi hii. Ukitaka kujua kama Yanga ina quality kubwa, timu yako imepata suluhu, mmeshangilia, mmefanya pale.
Ya nani sasa Nasoro? Unanihusisha na Simba nikiwa na kuoji Nasoro. Hii ni mara baada ya
Mimi mwandishi akinioji, nikiongea najua huyu koje. Nikiona unanywea nywea, najua kabisa hii hali inakuingia mwilini inauma.
wanasema kwamba mashabiki wa Young Africans wanakuwa na hasira sana, hasa ukiwa unahoji kuhusu timu yao ambayo imepitia kwenye dabi ambayo uwanja ulikuwa umeinama.
Mimi ninachoshukuru sehemu moja, nyinyi waandishi hamjifichi. Si ushaelewa?
Wanasema mnakuwa wakorofi sana.
Ninachoshukuru, uko ofisi tunakupiga, uzuri tunakujueni. Halafu pili, nenda kawaambie kitu kimoja. Wanasema uwanja umeinama. Pointi zimegawana ngapi ngapi?
Moja kwa moja
Kaachwa pointi ngapi?
kachwa pointi 5 Simba Sports Club.
Ah, unashangilia nini?
Nani anayeshangilia?
Si ndio mnashangilia nini?
Mashabiki wa Simba wanachokishangilia wao ni kwamba timu yao imeonyesha mchezo mzuri, hivyo wanakuwa na matarajio makubwa na timu yao.
Kwa hiyo sasa unaamini usemaji wanaosema mashabiki wa Simba kwa timu yao wameiona imara kwa kutumia timu gani?
Young Africans
Kwa hiyo bila Yanga wasingeona timu yao
bora.
Kwa hiyo maana yake Yanga ni kubwa kuliko Simba. Si ushaingia kwenye mtego ambao umeganda kimya.
Nasoro, turudi kwa Young Africans. Turudi kwa Young Africans. Mchezo wa Azam ndo huo, lakini pia kuna TRA mbele yake.
Sisi Yanga Afrika tuizungumzie Azam. Mechi ya Azam bado sisi tofauti na Simba. Sisi hatuizungumzie mechi ya Azam. Sisi tunaizungumzia mechi na Polisi.
Polisi Tanzania.
Tarehe 8. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tuendelee kupambana kama tunavyopambana. Niliwaambia mashabiki wa Yanga na hili sikosi kuambia tena, mwaka huu shirikisho la Tanzania hawahitaji Yanga awe bingwa.
Nasoro, ukiwa na maana gani yeye?
Mimi siogopagi kuongea. Siusha, mimi siogopagi kuongea. Huwa naongea kwa kweli. Mwaka huu shirikisho la Tanzania hahitaji Yanga awe bingwa wenzetu. Na ndio maana nawaambia hapa mashabiki wa Yanga inahitaji tupambane jasho na damu kwenda kuishangilia timu yetu tupate pointi 3. Sisi na Simba tumecheza dabi siku hii moja, dabi ya Simba na Yanga imewakutanisha. Yanga kaenda kucheza tarehe 5, Simba hajacheza tarehe 5. Sawa. Simba anacheza tarehe 7, Yanga anacheza tarehe 8. Angalia ndio utajua kama haya matokeo yanapangwa au hayapangwi. Simba akicheza tarehe 8 achezi tena, anacheza tarehe 14. Yanga akicheza tarehe 8 anacheza tarehe 11 na Prison.
Tarehe 12 atakuwa na Prison.
Angalia kwa nini mwenzetu anawekewa gepu? Kuna nini? Mbona sisi hatuwekewi gepu? Na ndio maana nikakwambiaje? Maandamano yanayofanywa Yanga asichukue kombe mwaka huu. Ila sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama Yanga, inabidi tupambane kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa kama hivi, tulienda kuchukua ubingwa kwa quality yetu, quality ya wachezaji, quality ya uongozi na quality ya mashabiki. Na mwaka huu inabidi turudishe quality ya wachezaji, ipo inaonesha. Quality ya wachezaji inaonesha vipi? Tumetoka kucheza dabi, Yanga imesafiri mpaka inafika Singida haijafanya mazoezi siku hizi mbili, ya tatu wanaenda kucheza mechi. Wachezaji wametuonesha wameenda kushinda. Ukitaka kuona mechi na Polisi, wachezaji hawezi kufanya mazoezi. Mechi wamemaliza jana. Leo akitoka kule, sawa, hapa ataingia usiku. Kwa sababu Singida hakuna uwanja wa ndege. Hapa akiingia usiku, kesho tarehe ngapi? Tarehe 7. Unaweza kufanya mazoezi magumu kesho kutwa mechi? Hauwezi. Maana wanaingia uwanjani bila kufanya nini? Mazoezi. Wakimaliza tarehe 8, hadi tarehe 9 inabidi wasafiri kusudi wawahi kwenda wakae angalau siku mbili wafanye mazoezi. Bila hivyo hawafanyi tena mazoezi. Kwa sababu angalia, wametoka Singida wanakuja kucheza Dar es Salaam. Wakitoka Dar es Salaam waende Mbeya. Wakirudi Mbeya warudishwe tena Dar es Salaam. Shehe wangu, walipojificha waambie tumewaona.
Shukran sana Nasoro.
Asante.